بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم صيبا نافعا. Tunaendelea na mlango wa 33, باب ملاطفة اليتيم والبنات وسائر الضعفة والمساكين والمنكسرين والإحسان إليهم والشفقة عليهم والتواضع معهم وخفض الجناح لهم. Mlango unaozungumzia kuishi na upole na mayatima na watoto wa kike na wale ambao ni madhaifu. Leo tunaendelea na hadithi ya tatu katika mlango, sawa na hadithi nambari 262 min awwali alkitab. قال عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. رواه البخاري. قال: وكافل اليتيم القائم بأموره. حديث يعني بكيا الإمام البخاري عليه رحمة الله تعالى kwenye kitabu Talaq, babu li'an, hadithi nambari 5304. Sahlu ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu ndio sahaba ambaye anasimulia habari hii. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ana wa kafilu yatim, mimi na msimamizi wa yatima. Mimi yani yeye mtume, wa kafilu yatim, na mlezi wa yatima, na msimamizi wa yatima. Wa qulna anna al-yatima huwa alladhi mata anhu abuhu qabla bulughi sinni al-bulugh. Yatima ni yule ambaye amefiwa na baba yake, mata anhu abuhu, amefiwa na baba yake kabla ya kufikia umri wa kubaligh. Hata kama ammi zake watakuwepo, ndugu zake wengine watakuwepo, akifiwa na baba yake mzazi kabla ya kufikia umri wa kubaligh, huyu ndiye ambaye anaitwa yatima. Ama aliyefiwa na mama haitwi yatima. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi hii anahimiza kuwalea mayatima, kuwasimamia mayatima kwa kutaja haya malipo. Ana wakafilu yatim, mimi na mlezi wa mayatima, msimamizi wa mayatima. Qala wakafilu yatim alqaimu bi umurihi, na maana ya msimamizi wa yatima au mlezi wa yatima ni yule ambaye anasimamia mambo yake ya kimaisha, mahitajio yake ya kimaisha. Fil janna, katika pepo, mimi na huyo mlezi wa yatima katika pepo, hakadha, tutakuwa hivi. Kwa maana akaashiria kwa mkono wake, wa ashara bisababa, akaashiria kwa kidole cha matusi. Asababa ni kidole cha matusi, tunaita kidole cha shahada, na kimeitwa sababa kwa sababu ndio kidole kinachotumika pia kwenye matusi. Anayetukana naye pia anaashiria kwa kidole hiki. Wa ashara bisababati walwusta, akaashiria kwa kidole cha shahada na kidole cha kati. Wafaraja bainahuma, alafu akavitenganisha kidogo, yani tutakuwa karibu hivi kama ukaribu wa kidole cha kati na kidole cha shahada. Haya ni malipo makubwa aliyotaja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa yule ambaye atamlea yatima. Bimaana kwanza atakuwa peponi, yani kumlea yatima ni sababu ya kuingia peponi, lakini thaniyan atakuwa katika pepo ya juu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pepo yake ni pepo ya juu zaidi. Kwa hiyo alivyoashiria kwamba tutakuwa hivi, Maanake atakuwa peponi alafu tutakuwa karibu mimi na yeye, kwa mujibu wa maelezo haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinahimiza kuwa karibu na yatima, kumjali yatima, kumlea yatima na kumsimamia yatima. Wakati unafanya haya yote, pia usisahau kuyafanya kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Inaonekana kweli ni haki ya kijamii. Kwa inawezekana mtu anaweza akalifanya hilo kwa mantiki hiyo tu, pamoja na lakini pia ni kheri kubwa, ni ibada kubwa kama mtu atafanya kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Na haya ndiyo malipo aliyoyataja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadithu rabi, hadithi ya nne katika mlango. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kafilu al-yatimi lahu aw lighayrihi ana wa huwa kahataini fil janna. Wa ashara ar-rawi wa huwa Malik ibn Anas bis-sababati wal-wusta. رواه مسلم. وقوله صلى الله عليه وآله وسلم اليتيم له أو لغيره معناه قريبه أو الأجنبي منه. فالقريب مثل أن تكفله أمه أو جده أو أخوه أو غيرهم من قرابته، والله أعلم. Hadithi hii ya nne haiachani sana na hadithi ya tatu ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ila hadithi hii ya Abu Huraira ina ziada ya faida. Hadithi amepokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Zuhdi waraqaiq, babu al-ihsani ila al-armala wal-miskin wal-yatim, hadithi nambari 2983. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimwendee, kafilul yatim, anayemlea yatima, lahu, awe ni yatima wake, au lighairihi, au yatima wa mwingine. Kafilul yatim, mlezi wa yatima, lahu, huyo yatima awe wake, au lighairihi, au awe wa mwingine. Wake kivipi? Sio kwa maana ni mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu kama ni mtoto wa kumzaa atakuwa sio yatima. Kinachokusudiwa hapa yatima wake ni yule yatima katika jamaa zake, mtoto labda wa kaka yake, sijui mtoto wa mjomba wake, sijui mtoto wa nani yake, katika watu wa karibu, katika watu wa familia. Kwa hiyo anayemlea yatima, huyo yatima awe ni wa familia yake, wa ndugu yake, wa jamaa yake, au lighairi, au mwingine kabisa, yatima wa mtu baki ambaye huna mahusiano naye kinasaba kwa namna moja au nyingine. Qala ana wa huwa, mimi na huyo mlezi, kahataini fil janna, tutakuwa kama hivi vidole viwili peponi. Wa ashara rawi, mpokeaji wa hadithi hii akaashiria, wa huwa Malik ibn Anas, ambaye ni Malik ibn Anas, bisababa, naye akaashiria kuonyesha hiyo ishara aliyoitumia Mtume alayhi salatu wassalam, bisababa, kwa kidole cha shahada, walwusta, na kidole cha kati. Hapa faida tunayoipata ni kwamba yani zama hizi katika changamoto kubwa, hususan katika vituo vya kulelea mayatima, yani analetwa mtu kituoni, kaletwa na mjomba wake, kaletwa sijui na nani yake na watu wake wa karibu, nini huyu baba yake kafa, kwa hiyo tumeona tumlete kituo cha mayatima, na huyu aliyemleta kituoni ni jamaa yake. Kwa hiyo watu watambue kwamba hata ukilea yule watima ambaye yatima katika watu wa familia yako, kama tulivyoeleza, mtoto wa mmoja katika ndugu zako, bado utaendelea kupata malipo, na hii si fursa ya kuipoteza. Kwa hiyo malipo yapo, iwe yule unayemlea ni katika watoto wa jamaa zako au ni mtoto wa mtu baki kabisa, bado utaingia katika yale malipo aliyoyaahidi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiasi kikubwa mayatima wengi huwa wana ndugu, lakini ndugu zao huwa hawajali, wanaona vituo vya mayatima ndivyo ambavyo vinaweza kuwajali zaidi. Hapana, kufanya hivyo Itakuwa unajipotezea fursa ya kupata huu ujira mkubwa aliyouahidi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadith alkhamis wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam laysa almiskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratani wala al-luqmatu wal-luqmatani innama al-miskinu alladhi yata'affafu. Muttafaqun alayhi. وفي رواية في الصحيحين ليس المسكين الذي يطوف على الناس ترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن به فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. Riwaya ya kwanza ni muttafaqun alayhi, bimaana anaipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu tafsir, babu la yasaluna an-nasa ilhafa, hadithi nambari 4539, na anaipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babu al-miskin alladhi la yajidu ghinan wala yuftanu lahu fayutasaddaqa alayhi, hadithi nambari 1039 na 102 vile vile. Na riwaya ya pili ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Zaka, babu la yasaluna an-nasa ilhafa, hadithi nambari 1479, na Imamu Muslim kwenye kitabu Zaka, babu al-miskin alladhi la yajidu ghinan wala yuftanu lahu fayatasaddaq alayhi, hadithi nambari 1039 na 102. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinahimiza kumwangalia maskini mwenye hitajio. Anayesimulia hadithi ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa almiskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamrataini, hajawa maskini hasa anayekusudiwa kusaidiwa yule ambaye akipewa tende moja au tende mbili zinamrudisha huko alikotoka na kufanya aonekane kwamba ameshapata. Hawa ni wale maskini ombaomba, kapita hapa kaomba, kapita pale kaomba, na ukimpa hata 500 asante baba. Huyu sio maskini. Laisa almiskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratan, si maskini ambaye unatakiwa kumsaidia na kuona kwamba umesaidia yule ambaye akija ukampa tende moja au tende mbili umemaliza. Wala luqmatu walluqmatan, au ukampa tonge moja au tonge mbili, yani umempa kidogo, ameshukuru, ameondoka. Huyu si maskini ambaye ukimsaidia unatakiwa uone kwamba ushamsaidia maskini. Innama almiskinu, lakini maskini hasa ambaye anatakiwa asaidiwe, alladhi yataaffafu, ni yule ambaye anajizuia haombiombi. Huyu ndiye maskini wa kusaidiwa. Nini maana ya hii hadithi? Maana yake kuna watu wana haki ya kusaidiwa lakini hawana tabia ya kuombaomba. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana cha kusaidia anatakiwa vile vile atafute watu wa sampuli hii. Kweli wapo ombaomba ambao ukimpa hata 100 anaendelea mbele na kibobo chake, lakini kuna wengine si waombaji na hali zao ni taabani. Hawa ndio ambao wanatakiwa kusaidiwa, na katika kuwasaidia kuna malipo makubwa. Lakini pia darsa nyingine wanayoipata wale wasiokuwa na uwezo, maana yake ni kwamba wasiwe ombaomba barabara, wasiwe ombaomba, wamtegemee Allah azza wa jalla, na Allah azza wa jalla atawapa faraja. Na katika faraja ni pamoja na hadithi hii kwamba jamani, yeye wapo maskini hawaombi, mnatakiwa muwatafute, muwasaidie. Msione kumsaidia yule wa barabarani amekuja kuomba hela ya ugali, umempa hela ya ugali ukawa umefika mwisho. Hapana, wapo maskini ambao wanahitajia, na kwa kujali heshima zao Allah kawapa haiba, hawana uwezo wa kuuliza, lakini wana mahitajio makubwa kuliko wale ambao wanapita mitaani. Kwa hiyo funzo ambalo analipata pia asiyekuwa na uwezo, asiwe ombaomba, avumilie. Allah azza wa jalla atampa faraja kwa namna ambayo atakuwa amempangia. Katika riwaya nyingine ambayo iko ndani ya sahihi mbili vile vile, Bwana Mtume anasema laisa almiskinu, si maskini hasa, alladhi yatufu ala nnasi, ambaye anawazungukia watu.
Tarudduhu luqmatu walluqmataini, huyu anarudishwa na tonge moja au tonge mbili, anatembea anaombaomba, akipewa kidogo ameenda. Watamratu wattamratani, au tende mbili au tende moja akipewa khalas. Hii luqma na luqmatain, tamra tamratain, manake ni yule ambaye anapewa kidogo alafu inaonekana kimemtosha. Huyu si maskini ambaye mtu anatakiwa awekeze kwa maskini huyo sana. Walakinna almiskina, lakini maskini hasa, alladhi la yajidu ghinan yughnihi, ni yule ambaye hapati cha kumtosha kikamtosha, yani hana kitu cha kumtosha. Wala yuftanu bihi fayutasaddaqa alayhi, wala watu hawajamtambua ili wampe sadaka. Wala yaqumu fayasala an-nasa, wala hasimami akawaomba watu, ateketea tu ndani kwa ndani, cha kutumia hana, na watu wakimtazama hivi hawamfikirii kwamba huyu atakuwa ana njaa, mbona haombi? Na wala yeye hasimami akawaomba watu. Huyu ndiye maskini hasa wa kusaidiwa, kwa sababu ni maskini ambaye anaichunga heshima, anamtegemea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anayemsaidia maskini wa aina hii kweli kamsaidia maskini ambaye anahitajia kusaidiwa. Maana yake ni kwamba yani ukiwa huna kitu usijidhalilishe hivyo, yani ukajitengenezea mazingira kwamba kila atakayekuona ajue wewe, ajue huna kitu. Maana kuna watu hufanya makusudi, yani ana nusu kitu, hana kitu kamili, lakini atatengeneza mazingira atakayemuona yani mpaka amhurumie kushinda maelezo. Bali hao maskini wa sasa wengine hutengeneza mazingira waonekane kuwa maskini. Kuna maradhi ya kunda bana. Siku hizi kuna mavitu watu wavaa, mtu aweza akavaa duda hapa kifuani, akikufungulia waona kifua kimeoza, kimejaa mafunza, kumbe duda tu kavaa bana. Sasa ukimtazama hivi, astaghfirullah, funga bana, chukua hela inaenda hospitali. Na mwingine anaweza akatengeneza kwamba hana mkono, kumbe mkono uko kwa ndani. Mwingine labda mguu kifugutu, unaonekana amekatwa mguu, kwa hiyo yeye hawezi kufanya kazi, kumbe maskini mguu kaukunja tu, huku mbele kaeka duda lake ambalo ni mguu wa bandia, anatembelea. Sasa wapo wanaojidhihirisha katika namna hiyo, ijapokuwa huo si uhalisia wao, lakini wapo maskini wa kweli, watu hawawajui na wala hawana tabia za kuombaomba. Hawa ndio maskini ambao wanatakiwa wasaidiwe. Na taban hawa wanajulikana hata kama hawaombi, kwa sababu na wao wanaishi pia katika jamii na watu wanaonana katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo unapokuwa na cha kusaidia, unamjua wa kumsaidia, usingoje mpaka akuombe barabara, usingoje mpaka akuombe. Na yule ambaye anaonekana anahitajio lakini haombi ndiye mwenye haki zaidi ya kusaidiwa. Bado hadithi inanasibiana na mlango kwamba tuwahurumie mayatima, wanawake maskini na wale ambao wasiojiweza. Alhadithu sadis قال وعنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وأحسبه قال: وكالقائم الذي لا يفتر وكالصائم الذي لا يفطر. متفق عليه. Hadithi hii ameipokea Al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu An-Nafaqat, babu fadli an-nafaqa ala al-ahli, hadithi nambari 5353. Na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Zuhdi war-Raqaiq, babu al-ihsani ila al-armala wal-miskin, hadithi nambari 2982. Wa anhu ay wa an Abi Huraira, na hadithi hii vile vile inapokelewa na Abu Huraira ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam anasema: as-sa'i ala al-armala, anayemwendea mbio mjane. As-sa'i ala al-armala, anayemwendea mbio mjane. Mjane ni lugha ambayo inatumika kwa mwanamke aliyeachika na hana wa kumsaidia, kwa maana aliyefiwa. Mwanamke aliyefiwa. Mara nyingi tunaposema neno mjane inakusudiwa mwanamke aliyefiwa na hana mtu labda wa kumwangalia katika familia yake, tegemeo lake lilikuwa ni mume wake. Huyu ndiye ambaye anaitwa mjane katika lugha ya Kiswahili, al-armala.
Lakini pia mjane ni hata mtu mzima ambaye si yatima, mtu ambaye ameshabaligh, mwanamme au mwanamke, hana mtu wa kumwangalia maisha yake na wala yeye mwenyewe hana namna ya kupata kipato chake, huyu pia anaitwa mjane. Barabara. Mjane si lazima awe mwanamke, anaweza akawa mwanamme, sababu kuna yatima, huyu ni mdogo ambaye hajabaligh, wa kike wa kiume anaitwa yatima, huyu anasaidiwa. Lakini al-armala, mjane, wanaingia wote, mwanamke na mwanamme ambaye tayari ni watu wazima na hawana watu wa kuwatazama au kuwasaidia. Sheikh anasema al-aramilu humu alladhina la aila lahum sawa'an kanu dhukuran au inatha. Haya ni maneno ya Sheikh Uthaymeen. Al-aramil, wajane, ni wale ambao hawana msimamizi katika maisha yao, wao hawana namna ya kupata mahitaji yao, wala hakuna mtu anayewawezesha, wawe wanaume au wanawake, wanaitwa al-aramil. Barabara. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema as-sa'i 'ala al-armala, anayemhangaikia mjane, walmiskin, na maskini, fadhila anazopata kalmujahidi fi sabilillah, ni sawa na mtu ambaye anapigana katika njia ya Allah. Taban jihad ni ibada kubwa sana. Sasa Bwana Mtume anatupigia mfano katika fadhila kwa yule ambaye anamsimamia mjane au maskini, fadhila na thawabu anazozipata anafanana na yule anayepigana katika njia ya Allah azza wa jalla. Wa ahsabuhu qala, mpokeaji anasema na nadhani pia Mtume alisema, wakalqaimi alladhi la yafturu, na alisema kweli. Na malipo anayoyapata anayemsaidia mjane na kumwendea mbio mjane na maskini ni sawa ni ya yule aliyesimama usiku bila ya kuchoka, yani mtu anayefanya ibada za usiku. Wakasaimi alladhi la yuftiru, na fadhila anazozipata anayemsimamia mjane ni kama mtu anayefunga bila ya kufungua, yani anafunga mfululizo, leo kafunga, kesho kafunga, kesho kutwa kafunga. Na taban tunatambua fadhila kubwa zilizopo katika asiyam. Hii ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anahimiza kuwasaidia wajane, kuwasaidia maskini na aina ya watu wanaofanana na hawa ambao wanahitajia msaada. Na taban msaada uko aina nyingi, ndio maana hapa Bwana Mtume kasema as-sa'i ala al-armala, anayemwendea mbio mjane. Inawezekana wewe huna hela ya kutoa barabara, lakini inawezekana ukamtafuta ambaye ana uwezo wa kutoa, ukamfikishia taarifa, bana, kuna 1 2 3 4 5. Yeye atakayetoa atapata fadhila, na wewe uliyemhangaikia huyo ambaye ni mjane au ni maskini pia utapata fadhila. Na hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinawakusanya wale ambao watabeba dhima ya kuwasimamia mayatima, hata kama itakuwa si kwa pesa zinazotoka mifukoni mwao. Labda mtu kajenga kituo, tegemezi lake ni kwamba zile sadaka zinazoletwa na watu pale kituoni ndizo ambazo zitawalisha hawa mayatima na kuwasimamia kwenye mambo mengine. Hivyo yule anayetoa pesa yake, chakula chake na vingine mfano wa hivyo, ana malipo, huyu ni kafil. Lakini yule ambaye anawasimamia, anawaendea mbio ili wapate hayo mahitajio, naye pia anaingia kwenye hadithi za mfano huu kwamba ana sehemu katika malipo, ana sehemu katika ujira. Angalia hadithi ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameeleza kwamba watakuwa peponi pamoja, na hadithi hii anataja kwamba malipo yake yanafanana na malipo ya yule ambaye anapigana jihadi fi sabilillah. Haya ni malipo ya aina tofauti, lakini mwisho wa siku kikubwa ni kupata aljanna. Kwa hiyo ni njia ambazo Bwana Mtume kazitumia kuhamasisha watu kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, mfano wa wajane, mayatima, maskini pamoja na wengine. Tumalizie na hadithi ya saba fil bab. قال وعنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: شر الطعام طعام الوليمة يمنعها من يأتيها ويدعى إليها من يأباها ومن لم يجب الدعوة فقد عصى الله ورسوله. رواه مسلم. وفي رواية في الصحيحين عن أبي هريرة من قوله: بئس الطعام طعام الوليمة يدعى إليها الأغنياء ويترك الفقراء. Riwaya kwanza imepokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Nikah, babu istihbabi tazwiji fi Shawwal, mlango ambao Unaeleza kuwa ni sunna ndoa kufungwa katika mwezi wa Shawwal, eh? Sunna ndoa kufungwa katika mwezi wa Shawwal. Taban sunna hii imekuja kwa sababu Waarabu walikuwa wanaitakidi kwamba mwezi wa Shawwal ni mwezi wa nuksi. Kwa hiyo hata ndoa zao walikuwa wanazikwepesha mwezi huo. Bwana Mtume akafanya makusudi baadhi ya ndoa zake yeye, hasa nafikiri ya Bi Aisha, kuifunga katika mwezi wa Shawwal ili kuonyesha kwamba hii Shawwal haina mahusiano na haya ambayo mnayaitakidi. Kwa hiyo anaipokea Imam Muslim kwenye kitabu Nikah, babu istihbabi tazwij fi Shawwal, hadithi nambari 1432 na hadithi nambari 110. Na riwaya ya pili ipo katika sahihi mbili, ameipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Nikah, babu man taraka ad-da'wa faqad asa Allah wa rasulahu, hadithi nambari 5177, na Imam Muslim kwenye kitabu Nikah, babu al-amri bi ijabati ad-da'i ila ad-da'wa, hadithi nambari 1432 na hadithi nambari 107. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qal, amesema sharru ta'ami, chakula kibaya. Ta'amul walima ni chakula cha sherehe. Ehe. Na walima mara nyingi ni sherehe ya harusi. Wakati gani kinakuwa kibaya? Kwa sababu kufanya walima ni sunna. Bwana Mtume alimwambia Abdurrahman ibn Auf, aulim walau bishatin, fanya walima ijapokuwa kwa kuchinja mbuzi, watu wajimwage mwage. Na alimwambia ijapokuwa kwa mbuzi, kwa sababu Abdurrahman ibn Auf tajiri huyu. Tajiri sasa kufanya walima wa mbuzi ni walima mdogo sana, lakini kwa mtu mwenye uwezo wa kawaida mbuzi yani ni walima mkubwa. Kwa hiyo ala kulli hal kufanya walima ni sunna, lakini Bwana Mtume anasema sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari ni chakula cha walima. Wakati gani kinakuwa na shari? Yanapotokea haya, yumnauha man yatiha, wanaokiendea wanakatazwa, kwa maana wale wenye hitajio la kula mara nyingi hawapati nafasi ya kualikwa. Wayud'a ilaiha man yabaha, na wale wanaokataa walima ndio wanaoalikwa, kwa maana matajiri na watu ambao hawana hitajio na chakula. Na harusi nyingi siku hizi zimekuwa za aina hii. Mtu akiwa na kiuwezo uwezo, harusi itakuwa kwenye hall na watu watapewa kadi, na unakuta wanaopewa kadi wala hawana shauku na hicho chakula. Pata andaliwa hapo mavyakula, watu watanusanusa, wataondoka. Kikibaki kinapelekwa wapi? Allahu aalam. Na kuna watu wana uchu na huyo kuku, inawezekana mwaka mzima hajala kuku wa kubanika. Mtu ana uchu wa biriani, mwaka wa 9 hajasikia hata harufu ya biriani, lakini anakosa fursa kama hii ya kula chakula cha bure. Wanaoitwa ni wale ambao yani akija atagusagusa tu amalizie na tishu, juisi atakunywa robo, kuku atakula tu kijimguu kidogo. Lakini wale ambao hasa walikuwa wakiitwa watakitendea haki kile chakula wanakosa hiyo fursa. Kwa hiyo kama walima utakuwa sampuli hii, kweli hiko kitakuwa chakula kibaya. Maana yake ni kwamba mtu anapoandaa walima hakatazwi kuwaita wanaojiweza, lakini pia wale wanaohitajia fursa hizo asiwanyime hizo fursa kwa namna moja au nyingine. Qala wa man lam yujib ad-da'wa faqad asa Allah wa rasulahu, na yule ambaye hataitika mwito basi huyu amemuasi Allah na mtumewe. Yule ambaye ataalikwa kwenda harusini alafu asiende amefanya maasi, labda kama ana sababu ya kumzuia asiende. Na wito anasema wanachuoni umegawanyika mara mbili. Kuna wito wa jumuiya alafu wito wa mtu mmoja mmoja. Tumesimama msikitini, jamani, tunawaalikeni harusi kesho, tutakuwa na harusi karibuni. Hiyo si lazima wewe uende. Wataenda baadhi wale ambao nafasi zitawaruhusu, wasioenda hawana lawama. Lakini ile umefuata, bana Ali bin Makame na kualika harusi ya mwanangu, hudhuria bana, muhimu sana. Umefuatwa wewe kama wewe, huu ndio wito ambao ukiukataa bila ya dharura unaingia katika kipengele hiki. Waman lam yujib da'wa, na yule ambaye hataitikia wito, faqad asa Allah wa rasulahu, huyu amemuasi Allah azza wa jalla na mtumewe. Kwa hiyo kama ni wito special private, unatakiwa uitikie, labda panapokuwa na dharura. Lakini kama wito wa pamoja, watakaojaliwa kwenda wataenda, wale ambao watakuwa na dharura hawatakuwa wameingia katika maasi. Na katika riwaya nyingine katika sahihi mbili, an Abi Hurairata Min qawlihi, ni hadithi ya Abu Huraira vile vile katika maneno ya Mtume, bi'sa ta'amu ta'amul walima, chakula kibaya ni chakula cha walima. Yud'a ilaiha alaghniya, walima imekuwa neno la Kiswahili sasa. Walima ni sherehe, na sherehe nyingine, sherehe yenyewe inayokusudiwa ni ya harusi. Yud'a ilaiha alaghniya, wanaoalikwa kwenye hicho chakula ni matajiri. Wa yutraku alfuqara, na mafakiri wanaachwa. Kwa hiyo chakula cha walima kitakuwa kibaya kama kitawabagua watu namna hii kwamba harusi hii ni ya matajiri tu, maskini hamna nafasi. Hapana, waalike hao matajiri unawajua, lakini wale ambao ndio walaji hasa nao pia usiwaache. Wanachuoni wanaweka masharti kwamba wakati gani inakuwa ni wajibu kuitikia huo wito wa harusi au kwenda kwenye walima. Wanasema sharti ya kwanza, anayekualika awe Muislamu. Kama si Muislamu si lazima kwenda barabara, labda pale ambapo kutakuwa na maslahi mengine kwamba kuhudhuria kwangu huenda pakamlegeza huyu mtu akaingia katika imani. Lakini sharti la pili, ili uende kwenye shughuli ulioalikwa, an yakuna maluhu halalan, huyo bwana mali yake iwe ni mali ya halali. Kama inajulikana mtu anayekuandaa shughuli alafu chumo lake lote ni la haramu, usiende pale, utalishwa haramu. Ama yule ambaye imechanganyika halali na haramu, huyu nenda barabara, kwa sababu hujui kaandaa ile sherehe kupitia mali gani, na hutakiwi kumuuliza bana, hapa umetumia lile fungu la halali au fungu la haramu. Maisha yatakuwa magumu ukifanya hivyo. Sharti ya tatu, alla yakuna fi da'wati munkarun, katika ule mwaliko pasiwe na munkar, kwamba pale watu watakunywa bia, patachezwa tarabu, rusha roho itakungutwa, sijui kitu gani, ngoma zote za duniani zitachezwa, wanawake watatembea bila stara kamili. Usiende, isipokuwa utakapokuwa na uwezo wa kuzuia huo munkar. Na kwenye harusi, kwa mujibu wa uzoefu, uwezo wa kuzuia munkar huwa unakuwa dhaifu. Sharti la nne, wanasema uainishwe kwenye wito kwamba fulani tunakualika, hapa itakuwa ni wajibu. Lakini wito wa halaiki kama tulivyoeleza si wajibu kuitikia kwa wote, bali wakienda baadhi inakuwa inatoshea, wakienda wote pia ni kheri. Leo tukomee hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi ya 8 fil bab. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.